Apigania haki yake. Jamanini, wanawake wenye waloolewa na wanaume mabakhili, wanawake waloolewa, manake katika tabia ambazo wanawake hawazipendi ni mwanamume kuwa bakhili. Kwa hiyo mwanamke ana tabia, hataki kujua yana umempa nini, mpe ngola na ngolala, lakini yeo ataka usimtajie jana,
Jana nilikupa bwana.
usimtajie jana mmekununulia, juzi mnatoka safari mmekuletea, leo ataka, leo ataka. Ima tafuta ndia umpe, au tafuta ndia umkinaishe, mwambie samahani, sina uwezo.
Naam.
Lakini kumwambia jana nimekupa, ulinipa na za leo.
Naam. Naam.
Ukiwa umepata mtihani kuolewa na mume kama huyu, sharia imekuruhusu akiweka kipochi anguka nacho, lakini bil maarufi, tukua kile ambacho chahitajika, ni mahitaji ya dharura.
Naam.
Usitukue kwamba utakwenda harusini hayakupa senti za hina. Sikilizeni wanawake, mke kumpambia mume ni mume akiwa ametoa senti za mapambo, hakukupa usijikalifishe. Hakutoa senti za hina, mwate akuone barikavu siku zote.
Naam.
Hakutoa senti za lipstick, usimtilie. Hakutoa senti za wanda, mtilie mashizi. Yani mwahitaji kujipamba
Makeup sijui.
makeup, ehe.
Ndio.
Senti za makeup, senti za perfume mume akitoa, hakutoa haikulazimu wewe mke kujinunulia maperfume kwa ajili ya mumeo. Waweza kujinunulia perfume kwa ajili yako wewe mwenyewe. Siku mwenyewe anataka kunukia kiwewe, kama wewe mumeo amesafiri, sasa ngoja na mimi hapa nyumbani, ingawa haitakiwi. Lakini ikiwa huwezi yani mume wako hakupi, ukaenda ukamuibia, utaambiwa umeiba. Lakini hakutoa pesa za chakula, mtukulie na hupati madhambi.
Tamam.
Hakutoa pesa za matibabu, baadhi ya wanazuoni wasema mtukulie na hupati madhambi.
Naam.
Manake wametukua kaida kwamba kama mwili wahitaji chakula, mwili wahitaji matibabu.